Mambo vipi Ray Vanny?
Fresh sana.
Kwema kwema.
Kwema sana.
Tunaona kuna mama watoto. Mmependeza sana.
Asante.
Nani amefanya hivi vitu bwana?
Specials.
Special.
Yeah.
Okay. Labda Ray Vanny tuzungumze. Hivi karibuni ulikuwa Mbeya wiki iliyopita, sijui kulikuwa kuna tukio gani Mbeya?
Ilikuwa ni kwa ajili ya kumbariki mtoto Jaydan. Yeah, tulikuwa tunampeleka kanisani. Lakini pia nilikuwa nampeleka mwanamke wangu nyumbani, mama akamuone, ndugu zangu akamuone. Yeah, alikuwa hajawahi kwenda Mbeya pia, alikuwa anaenda kutembea Mbeya, so alikuwa hivyo. Yeah.
Kuna ulijua kama ni mipango labda ya ndoa, harusi?
Hapana, ikifika time ya ndoa, harusi, watu watajua. Yeah.
Wewe ni msanii tofauti na baadhi yao. Tukizungumza kwamba uko na mrembo ambao ni size yako, si kibenteni.
Yeah, namshukuru Mungu. Unajua mapenzi ni the way watu mnakutana. So mimi nashukuru Mungu nilikutana na Faima. Yeah, sikujua kama tutakutana naye lakini ilitokea. So naweza kusema ni plan tu za Mwenyezi Mungu. Yeah. I'm so grateful for that. Yeah.
Mna muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi itakuwa miaka mitatu miwili kama sikosei.
Toka unaanzaanza yani.
Yeah.
Na mko fresh kabisa na mtoto mmoja.
Yeah.
Sasa hivi mnakaa pamoja by the way?
Yes. Tunakaa pamoja.
Kwa hiyo tusikie ndoa soon ama
Yeah, Mungu akijalia, yeah. Yeah.
turudi kwenye project zako za muziki kidogo. Unafanya vizuri sana kwa Toka Utoke. Maisha yakoje na ukiangalia muziki wako kwa ujumla hapa?
Nachoweza kusema namshukuru sana Mungu, imekuwa tofauti na ambavyo nilikuwa mwanzoni na ambavyo niko sasa hivi. Kidogo Mungu anajalia anapata riziki na maisha mengine yanaendelea. Lakini still nahitaji support ya watu, waendelee kunisupport, kazi zangu zinazotoka waendelee kunisupport nizidi kwenda mbali zaidi.
Sio ulifungua studio?
Yeah, niko na studio Surprise Music.
Inafanyaje kazi sasa hivi na hali ikoje?
Nashukuru Mungu watu wengi wanafanya kwa sababu Surprise Music sio kwa ajili yangu. Ni kwa ajili ya wasanii wote, ma underground ambao wana hustle. Lakini pia ukiangalia kuna kazi imetoka kama Brother Madi nani, Saida Kaloli, Omlilo. Ukiangalia Dogo Janja ni kupeleke Ngarenaro. So kazi nyingi zinafanyika Surprise Music. Wanakuja wasanii wengi kusupport. So kwa ajili yangu ni kwa ajili ya wasanii wote. So nilikuwa napata shida sana wakati sijatoka kwenda kwenye ma studio. So kuwa na studio ni kitu kizuri kwa sababu nikiwa na vibe naenda na record. Msanii yote ambaye anajisikia na vibe anaweza akafanya kazi muda wote, anaweza akaja Surprise. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kutakuwa na record label.
Record label ni mipango ambayo ipo, lakini naweza sasa hivi ni mapema sana kwa sababu record label ni kitu kikubwa sana. Kama hivi unaona Mbosso katambulishwa, ukiangalia strategy na vitu vyote sio vitu simple tu ambavyo mtu anakurupuka kuvifanya. So ni vitu ambavyo vinataka strategy nzuri, mtu umetulia ya.
Wewe ni msanii wa WCB, uko kwenye lebo kubwa sana tukisema Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kuna wasanii wengi wa Tanzania ambao wako kwenye lebo, lakini tukiangalia muziki wao kama unasuasua hivi. Sawa, labda wewe ulio ndani ya lebo ambayo iko smart na kwenye matangazo una tatizo nini unaona kwa wasanii wa nje?
Mimi nafikiri muziki ni bahati tu na ni bless nachoweza kusema. Kwa sababu kufanikiwa kwa msanii hakuchangii lebo au kuwa nje ya lebo. Kufanya kazi kwa bidii, kumuomba Mungu na kuwa na discipline. Hizo ndio njia zinazofanya mtu akafanikiwa. Unaweza kuwa ndani ya lebo usifanikiwe. Unaweza kuwa nje ya lebo ukafanikiwa. Unaweza kuwa nje ya lebo usifanikiwe. So ni muziki ni bahati tu, ni blessings za Mwenyezi Mungu, kujituma kwako hivyo. Huwezi kusema kuna tofauti eti ukiwa kwenye lebo wasanii wengi wawe na lebo, no, siwezi kusema hivyo.
Tunasema hivyo kwa sababu wasanii wa WCB wengi ambao wamekuwa signed pale ni wote wako sasa hivi wako vizuri, wako mainstream, wanafanya vizuri. Tofauti na wasanii ambao wako nje ya so nje tu label yenu, wasanii ambao wako solo tuseme kwamba yani wanafanya kazi zao binafsi, hawako kwenye label zozote, maisha yao yanakuwa sio kwamba hayana uhakika, kwa sababu kuta video sio kali kama vile huwezi kufanya kitu kikali kama unavyotaka vile, lakini kwa upande wenu unakuta kuna access ya kufanya vitu vile, una ushauri mkubwa. Kwa upande huo unazungumziaje kwa hiyo?
Nachoweza kusema mimi namshukuru sana nani Diamond na team, na management nzima ya WCB. Ni kujiinvest tu, wako makini na kazi yao, wanatujali vijana wao. Nachoweza kusema ni hicho tu. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuwapa akili hiyo pia, kwa sababu sio kitu rahisi. Kwa hata mtu mwingine pia ana nafasi ya kufanya hivyo. Mtu yote ambaye ni msanii, unajua unaimba, una nafasi ya kufanya video nzuri, una nafasi ya kufanya kila kitu kizuri. Yeah.
Labda nirudi kwa.